Fainali ya mashindano ya Qur'ani yanafanyika katika kata ya Pahi, huku washiriki wakionyesha umahiri mkubwa katika usomaji wa Qur'ani tukufu.
وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا.
رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن.
Waziri wa Mambo ya Ndani Dr. Mwigulu Nchemba amesema serikali inaendelea kuhimiza uhuru wa watu kuabudu nchini kupitia dini zao mbalimbali, huku Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai akiwahimiza viongozi wa dini kufundisha imani ya dini zao katika makundi ambayo hawajayafikia.
Mtu akishika sana maandiko, akishika sana kile alichoelekezwa na akaifuata sana ile ratiba, wala sio mdini, yeye ni mcha Mungu. Na mtu pia akishika sana ucha Mungu, wala sio gaidi.
Ukiita mkutano wa dini kama huu utawapata, lakini unawapata wale wale ambao ndio wanaswali kila wakati, kama ni kanisani, kama ni msikitini, utawapata wale wale. Kwa hiyo mnawahubiria wale wale. Kwa hiyo wito wangu tuwahubirie wale wengine, wale nao ujumbe uwafikie wale ambao hawasikii la mkuu wala la nani, ambao ni wengi katika nchi yetu.
Mratibu wa mashindano hayo, naibu waziri wa fedha na mipango Dr. Ashatu Kijaji anasema lengo la mashindano hayo ni kuwafundisha vijana maadili mema ili watende haki katika jamii, kauli iliyoungwa mkono na wabunge, viongozi wa dini na wananchi waliohudhuria mashindano hayo.
Jambo la msingi ni kutengeneza jamii yenye hofu ya Mungu, jamii ambayo hata ikikabidhiwa ofisi, akiingia ofisini, jambo la kwanza ahofu kwamba Mungu ananiona kwa kila jambo ninalolifanya. Kwa hiyo dhima kubwa na dhamira kubwa ya mashindano haya ni hiyo, kuitengeneza jamii ya Kitanzania inayokuwa na hofu ya Mungu, hata akikabidhiwa madaraka sehemu yoyote awe na hofu ya Mungu, atende kwa ajili ya Watanzania maskini waliomwamini na wakamkabidhi ofisi.
Vijana wetu tuhakikishe kwamba tunawapeleka na kuwakuza, tuwalee katika maadili. Tukiwalea katika maadili, tutaandaa kizazi kizuri ambacho kitakuwa katika maadili na ni kizazi ambacho kitazidi kuendeleza amani.
Kuwaenzi, kuwashajiisha vijana wetu kuhifadhi, kusoma Qur'ani ni kubakiza maadili na dini aliyoileta na kutupa sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Nawaambia wazazi kwa kuona mfano kama huu wajifunze ili waweze kuwa na ari na wabadilike, wawapeleke watoto madrasa ili waweze kwenda mbele zaidi kielimu.
Haya ni mashindano ya tatu yanafanyika katika jimbo la Kondoa Vijijini yakishirikisha vijana kutoka maeneo mbalimbali nchini ikiwemo Zanzibar. Mario Cheto, TBC, Kondoa.